Mtazamaji, asante kwa kuendelea kubaki nasi, na sasa tunaendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara. Waziri wa Viwanda na Biashara Selemani Jafo amelitaka Baraza la Ushindani Tanzania FCT kufanya kazi kwa weledi, haki na kasi inayotarajiwa ili kuhakikisha jukumu la msingi la kulinda na kusimamia haki, usawa na ushindani katika soko zima la biashara linatekelezwa. Tupate undani wa taarifa hii.
Waziri Jafo ametoa wito huo wakati akizindua bodi ya Baraza la Ushindani na kumkabidhi mwenyekiti mpya mteule wa baraza hilo, Jaji Rose Ali Ibrahim, ambapo amesema vyombo vya ushindani ni muhimu katika kutimiza dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 iliyozinduliwa jana.
Katika kipindi hiki cha sasa, kama tulivyosema, ni kwamba na ulivyosema mwenyekiti kwamba dira imeshazinduliwa jana, manake kazi imeanza, japokuwa dira hii tuliokuwa nayo itaisha Juni 2026. Lakini sasa ni maandalizi mazuri sasa ya utekelezaji wa dira hii kwenda mpaka 50. Wakati huo sasa tuna kitu kinatuambia kwamba lazima tujipange vizuri katika utekelezaji wa baadhi ya maeneo mbalimbali na hasa katika masuala ya kibiashara.
Naye mwenyekiti wa baraza hilo Judge Rose Ali Ibrahim ameahidi kuendelea kuhakikisha majukumu ya baraza hilo na sera ya ushindani inatekelezwa kwa ufanisi na kupatiwa usikilizwaji wa rufaa wa mashauri yanayotokana na maamuzi ya mamlaka ya ushindani.
Na sisi tunakuahidi kuwa baraza hili tutasimamia majukumu yake yote kama nilivyosema mwanzo kwa weledi, uadilifu na uzalendo. Na tunaomba pia ushirikiano wa wenzetu wengine wote, wadau wetu wote hapa waliokuwepo. Tunaomba pia wakati mwingine ushauri wenu, kwa sababu kama kuna jambo lolote ambalo mnahisi mnaweza kutushauri, jamani, karibuni, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuijenga Tanzania.
Baraza la Ushindani ni taasisi maalum na huru ya rufaa ambayo imekusanya utaalamu wa kiuchumi, biashara na sheria kwenye utekelezaji wa majukumu yake ya msingi ambayo ni kupokea, kusikiliza na kutolea maamuzi mashauri yote ya rufaa yanayohusu ushindani wa kibiashara na udhibiti wa soko. Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Naam, shukrani sana Nelson Munema kwa taarifa hiyo. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Jennifer Christian Omolo ameagiza maafisa masuuli nchini kuhakikisha kuwa mali zote za umma ambazo ni chakavu na zilizokwisha matumizi zinaondoshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo ifikapo tarehe 30 Septemba mwaka 2025. Maagizo hayo yametolewa kwa niaba yake na mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa mali za serikali Wizara ya Fedha Choto Sendo wakati akifungua mafunzo siku moja usimamizi wa mali za umma kwa maafisa masuhuli yaliyofanyika mkoani Njombe. Bwana Sendo amesema kuelekea kuanza rasmi mwezi wa kwanza wa mwaka wa fedha mwaka 2025 hadi 26, maafisa masuhuli kwa kushirikiana na idara ya usimamizi wa mali za serikali ni vema kuzingatia kuwa mali zilizokwisha matumizi zinaondolewa kwa wakati.
Na swala la mrundikano wa mali chakavu kwenye taasisi zetu, zipo tu ikichakaa, kuna magari mengi tu utakuta imeshapigwa vumbi eh. Sasa hapo sasa tunasema changamoto inakuwa ni nani? Ngoja sasa utakuta sisi wasimamizi wa mali za serikali, mali ikichakaa kidogo wanayemtupia sisi tuko nani bungeni, mara nyingi tuna attend bunge. Bunge mara nyingi wanamlalamikia mlipaji mkuu wa serikali kwamba mali ziko kwenye taasisi mbalimbali nyingi zimerundikana.
Lengo la mafunzo haya kiukweli, mimi binafsi nimejifunza vitu vizuri na imani hata wenzangu, washiriki wenzangu, kwa maana kikao hiki kiliwalenga maafisa masuhuli kutoka taasisi za mikoa yote mitano kama ilivyoainishwa. Tumejifunza mambo mazuri sana. Kuna mengine tulikuwa tunajua, mengine tulikuwa hatujui.
Mtazamaji, na taarifa hiyo ndio inatutamatisha upande wa habari za biashara. Muda mfupi ujao tutakwenda kuungana na Pauline Mvungi katika upande wa michezo na burudani. Endelea kusalia nasi.